A winner. I am a winner.
Kweli wewe ndio maana amekuandaa kuja kufungua kwa maombi. Yaani anavyokuja utafikiri tayari kashakanyaga mafuta, sasa ana upako wote. Familia ya Mr. Johansen Katunzi, na anayehusika vyema kabisa kwenda kufanya utambulisho wa familia hiyo si mwingine ni malkia wetu wa usiku wa leo, Bibie Illuminatha, ndio atakwenda kutambulishia familia yake.
I am a winner.
Wakati niko nje pale pia Illuminatha aliniambia, yani MC, nimeamua mazima kuhamishia hisia za moyo wangu kwake kama serikali ilivyoamua kuhamishia makao makuu Dodoma. Kwa hiyo huyo ndio Dodoma ya moyo wake jamani. Yaani ndio makao makuu yake. Wapi kigeregere?
I am a winner.
Kamati ya namna hiyo. Karibu sana. Karibu. Kwanza hongera, umependeza mzee.
Asante sana.
Mmesikia hiyo? Huyu anaitwa mzee Bajwauka. Nimemwambia hongera mzee, umependeza. Anasema asante sana na ni Muhaya. Sasa ni kwa sababu amekaa sana mjini. Ukikutana na Muhaya wa nyumbani, ukutane na Rutashobia au Rweyemamu, umwambie Ruta umependeza, atakwambia we ungeniona jana. Lakini yeye amesema asante. Hongera sana. Karibu sana useme neno la ukaribisho.
Unasikia?
Asante sana MC. Kwa nafasi ya pekee.
Siku hizi kuna Instagram, sijui kuna WhatsApp, wapi wanaona vitu vingi sana. Karibuni muweze kula keki hiyo, mlishane na mdogo wako kipenzi kabisa katika usiku mzuri sana sana sana. Hiyo itakuwa ni ishara ya Adalika kusema dada, hongera sana kwa niaba ya wengine, mimi ninakulisha keki, lakini pia dada yake pia atakuwa anamlisha halka balka mdogo wake kipenzi. Studio wasindikize wakiwa wanaenda kula keki hiyo siku ya leo. Wewe safi kabisa. Wow.
Pia ni champagne ambayo haina kilevi.
Yes. Yaani ameeleza vizuri, amekueleza kabisa kwamba ina ladha gani, inaitwaje, lakini pia haina kilevi jamani, ni nani alcohol. Kwa hiyo karibuni sana ili tuweze kufungua na kumtakia afya binti yetu kipenzi. Studio wasindikize tafadhali wakiwa wanakwenda kufungua champagne usiku mzuri kabisa. Hivyo wengine pia twende kwa wazazi, wazazi pia, lakini mmoja aende kwa wageni waalikwa tafadhali. Niombe sasa wakati huu ili tuweze kugonga toast, niombe kila mmoja aweze kusimama pale alipo na kinywaji chake tafadhali. Hata kama kiko tumboni ni kusii tusimama nacho hivyo hivyo. Tusimame tafadhali na vinywaji vyetu popote pale tulipo ili tuweze kugonga toast kama ishara ya kumtakia afya binti yetu kipenzi Illuminatha Johansen Katunzi. Niombe na wageni waliko mabibi na mabwana tusimame na vinywaji vyetu tafadhali. Simama na chupa yako, simama na glasi yako, ili mradi iwe raha tu. Mume wa jirani yako tafadhali, kama tumekutana tu ukumbini. Kwa hiyo watakuwa wamesikia.
Unasikia?
Kwa hiyo wakati huu sasa, na Illumi wewe pia utakwenda kugonga tosi pamoja na mdogo wako kipenzi. Basi tuwe tayari kabisa kwa ajili ya afya ya binti yetu na maisha ambayo anakwenda kuyaanza. 2, 3, wageni waalikwa wote, cheers! Yes. Namna hiyo. Wow. Yes. Woo! Asante. Niombe wageni waalikwa tukae. Nimependa yani Illuminatha amekunywa kidogo. Hebu kunywa tena wakuone. Kunywa tena kidogo. Tena kidogo kama ulivyokunywa. Yes. Jamani. Yaani kuna bi harusi nilimwambia kuna sehemu kwenye shughuli, hebu kunywa kidogo bibi harusi, nikasikia gudu imeisha yote. Nikajiuliza huyu anakoo au ni moruwasa? Kwa hiyo wakati huu sasa tutakwenda kugonga toast na binti yetu kipenzi na familia ya Johansen Katunzi. Sisi tutatoka halafu tutapita chap na haraka. Wapi vigelegele? Fungua wewe hicho kitambaa. Kigelegele kiende kwa hewa tena na tena tafadhali. Wewe. Hebu tucheze kidogo.
Tufurahi.